Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwamba unaendelea kutufuatilia katika siku ya leo. Tuko hapa kila siku kujifunza. Sasa watu wengi wanaamini kwamba kutumia vijiti vya pamba vile kusafisha masikio, hizi cotton swabs, wengine wanaita cotton buds, ni muhimu kwa afya ya masikio. Lakini ukweli ni kuwa utaratibu huu ni hatari na unaleta shida nyingi, na watu hatusikii, tunatumia tu, na hili ndio tunalozungumzia siku ya leo. Kabla ya kuendelea, napenda kuwashukuru watu wengi ambao wanaendelea kutusupport. Subscribe kama hujafanya, tuko hapa kila siku, utapata kitu siku moja. Kwa hiyo endelea kutufuatilia hapa kwetu. Lakini pia kuna namba zetu hapa, kama una swali hebu litume kwetu, sisi tutalipokea na tutalijibu, au sio? Lakini pia kama una kitu tuma hapo. Kuna vijana wangu wana edit kila siku usiku mzima, kwa hiyo ukiwatuma hapo inasaidia. Masikio yetu yameundwa vizuri sana na yana uwezo wa kujisafisha yenyewe. Mfereji wa sikio una uwezo wa asili kabisa wa kutoa hizo nta nje kutoka ndani, au sio, kwenda ya sikio. Uwezo huu wa mfereji wa sikio unasaidia kulinda mazingira ya sikio na kuliacha sikio likiwa katika hali ya afya kabisa. Sasa ukitumia vijiti hivi vyenye pamba kusafisha sikio au kitu kingine chochote, inasogeza ile nta kwenda ndani zaidi, na hii inaweza kusababisha sikio kuziba na kujaa nta kabisa. Sasa hali hii inaweza kusababisha karaha, matatizo ya kusikia na hata kuharibu mfereji wa sikio au ngoma ya sikio wakati mwingine. Lakini pia kutumia cotton buds hizi kunaongeza hatari ya kusababisha majeraha kwa viungo laini vilivyo ndani ya sikio, kama vile ngoma ya sikio inaweza ikaumia. Sasa unapaswa kukumbuka kuwa ni rahisi sana kwa mfereji wa sikio kuharibika, na hivyo unatakiwa kutunza vizuri masikio yako. Kama unahisi kuwa kuna nta imejaa ndani ya sikio na inakuletea karaha, ni muhimu kuomba msaada kwa mtaalamu. Daktari anaweza kuziondoa kwa kutumia utaratibu maalum. Kama ni nyingi sana, anaondoa kwa utaratibu maalum, au anaweza kukuandikia dawa tu ya kudondosha kwenye masikio, inalainisha ile nta na baadaye inatoka yenyewe. Hizo dawa zipo. Kwa hiyo nenda dukani, duka la dawa au kwa daktari atakuandikia. Ili kuwa na afya njema na masikio safi, inatosha kabisa ukisafisha sehemu ya juu tu, sehemu ya juu, tumia kitambaa laini na safi, unapokuwa unaoga unasafisha sehemu ya juu tu, inatosha. Hii itasaidia kuondoa uchafu wote ambao unaonekana. Kumbuka, masikio yetu yana uwezo asili kabisa wa kujisafisha. Kuingilia mchakato huu na kutumia vijiti vya pamba hivi kusafisha ndani, unataka kuleta tatizo lingine kuliko faida ambazo utazipata. Kama una wasiwasi wowote au una maswali kuhusu afya yako ya sikio, ongea na daktari naye atakusaidia. Asante sana kwa kuangalia. Kumbuka, epuka kuweka vijiti vya kusafisha kwenye masikio na kutumia vitu vingine vyovyote ili kusafisha masikio yako. Acha masikio yajisafishe yenyewe kiasili, maana yana uwezo wa kufanya hivyo, au sio? Asante sana kwa kusikiliza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kesho pia tutakuwa hapa kuendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia. Lakini pia kuna namba yetu, tutumie swali, sisi tutakujibu. Tuko hapa. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.